Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za saizi wapendwa, naitwa Dr. Pilingu. Napenda leo nikufahamishe sehemu ya pili baada ya kufundisha matumizi ya Google Drive kwamba ni kuhifadhi vitu document mbalimbali. Sasa leo nataka nikuelekeze namna ambavyo unaweza ukampa access mtu au ukashare na mtu folder hilo. Ina maana kwamba kitu chochote utakachokiweka katika hiyo folder, basi yule mtu ambaye umemuunganisha katika folder hiyo, kokote aliko duniani, akifungua anaweza akaona vile vitu. Na ukiamua unampa access awe ana uwezo na yeye kuedit au kuongeza kitu chengine ama kufuta anachokitaka, ama unampa tu access ya kuweza kuona pekee bila kuweza kufanya kitu chochote. Hii hapa ndio Google Drive. Hii hapa ndio Google Drive yetu. Nataka niifungue alafu nikuoneshe namna unavyoweza kumuingiza mtu katika file. Nafungua Google Drive hapo, alafu baada ya pale naenda nachagua folder moja ambalo ndani yake kuna vitu nataka, kuna mtu fulani nataka nimuunganishe awe akiviona vitu hivyo ambavyo mimi nimevitengeneza. Kwa mfano nachagua hapa Islamic Books. Hii folder hii Islamic Books ina vitabu mbalimbali Ina vitabu mbalimbali vinavyohusiana na mambo mbalimbali ya fatawa, fiqh, hadithi, hijama. Kwa hiyo vitu hivi ambavyo nimevipangilia humu, huyu mtu nitakayempa access atakuwa na uwezo wa kuona. Kwa mfano, nampa access sasa juu kabisa, jinsi ya kumpa mtu access au jinsi ya kumuingiza mtu, unaenda juu kabisa kwenye nukta pale, unagusa pale. Ukishagusa inakuja namna hii. Ikishakuja hivi, unachagua pale juu kwenye neno share, unaingia pale kwenye neno share. Pale ukishafungua itakufungukia hapo. Hapo utaandika sasa jina la yule mtu ambaye unataka kumuunganisha. Kama email yake hujaisave utaiandika pale, lakini kama email yake umeisave katika contact, kwa mfano katika save contact namba za simu ukasave na email, utaandika tu jina lake, utaona ile email inakuja yenyewe pale mara moja. Kwa hiyo utaandika jina, naandika tu jina hapa Ilunga. Utaandika Ilunga, zinakuja email za Ilunga. Nagusa mojawapo pale imesha kwenda. Baada ya kuchagua pale, nagusa katika mshale kulia hapa. Sasa ni kama nitachagua hapa can organize, add and edit, maana yake nimempa access ya kuweza kufuta ama kuongeza kitu, au nikichagua chini can view, maana yake ataweza kuona tu. Kwa hiyo nachagua nini nimpe. Kwa hiyo namchagua, nampa access ya kuona tu. Baada ya pale kisha nina bonyeza mshale wa juu wa kushare. Nikishatuma pale, yeye kule atatumiwa email katika simu yake. Sasa inaweza kana pengine mzito wa kuingia katika email, mimi nitaweza kutengeneza linki naingia hapa katika nukta, nachukua neno copy link, afu hii linki naenda kumtumia katika Face, katika WhatsApp kwa mfano. Naingia huko katika WhatsApp, namtafuta huyu hapa Abdalla Ilunga. Nikishafungua hapa ninamtumia hii sasa email, ninaipaste pale. Nikishaipaste basi yeye atakuwa na akigusa hii linki, akigusa linki itampeleka moja kwa moja katika Google Drive, itamfungulia pale, ataingia moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kumuingiza mtu. Kwa hiyo ukitaka kumuondoa kwenye access, ukitaka kumuondoa asiweze kuona, wewe unachokifanya unaingia, unarudi tena pale pale, alafu unakuja sasa unagusa pale pale kama unataka kumuingiza mtu, au unagusa hapa katika activities. Chini hapa kuna kwa na neno activity details and activities. Ukigusa hapa inakuja wale wote ambao umewaunganisha. Sasa hapa Abdalla Ilunga nikitaka kumuondoa, nagusa hapa mwisho kwenye mshale, kisha nasema no access. Nikisema no access, moja kwa moja anakuwa ameshaondolewa, hayumo tena mpaka nitakapomrudisha. Kwa hiyo ile link atakapoifungua haitoweza tena kumpeleka pale katika ile Google Drive. Nikimrudisha kwenye access hii linki ataweza kufungua kule. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.